Mwalimu Mohamed Ali ni mwalimu kutoka shule ya sekondari Sabasaba. Niko na vijana kutoka shule ya sekondari Sabasaba kwa lengo la kuja kuunga mkono juhudi ambazo zinafanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Hassan Suluhu. Sisi tumetoka kata nyingine kabisa, kata Chikongola, lakini tupo leo kata ya Chuno kwa lengo la kuunga mkono juhudi ambazo zinafanyika. Nikiwa na vijana wangu wanafunzi kutoka Sabasaba, wamepambana, wamefanya kazi na sio leo tu, toka hatua ya kuchimba msingi walikuwepo, wamechimba msingi. Kwa kikubwa napenda kuwaasa wananchi wengine, usione tu miradi inafanyika katika sehemu nyingine ukaona kwamba mbona wako mbali. Hapana, unatakiwa kwenda kusaidia. Hujui kesho utaenda kukaa wapi. Mfano kama sisi tuko Chikongola, lakini inawezekana kesho tukaja kuhamia Chuno na hii ndio hospitali ambayo tutaitumia. Kwa hiyo napenda sana kuwaasa wananchi waweze kujitokeza kuunga mkono miradi ambayo inafanywa na serikali, kwa sababu hile sio kwa ajili ya faida ya serikali, ila ni kwa ajili ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali na mkurugenzi, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na wote kwa pamoja.
Mwezi wa 7 mwaka 2025, tumekutana katika kituo cha afya cha Chuno. Kwa sasa ni zahanati ya Chuno, ila kitakuwa kituo cha afya cha Chuno kuanzia mwezi wa 12 tutakapokamilisha ujenzi wa majengo yetu haya, ambapo tumepokea fedha shilingi milioni 666 ikiwa ni sehemu ya ujenzi wa kituo kamili cha afya katika kata yetu hii ya Chuno. Shughuli zinazoendelea siku ya leo, tulianza na shughuli za msingi siku za nyuma ambapo tuliita msalagambo au mkumi kwa watu wa huku wanaita. Tulikutana wananchi wengi pamoja na watumishi wengi, lakini leo hii tumefanya tofauti kidogo. Leo hii tuko katika jengo la maabara ambalo tunamwaga zege, ndio kazi inayoendelea sasa hivi. Lakini jengo la mama na mtoto kuna kifusi kinawekwa, lakini jengo la OPD mchanga unawekwa kwenye mawe ambayo yamekwisha pangwa. Leo tumekuja na watendaji wa mitaa pamoja na watendaji wa kata na maafisa maendeleo ya jamii, lakini kutokana na kwamba kazi hii ni kubwa, tumeona tuongeze wanafunzi wa shule 5 za sekondari ambapo wamekuja kutusaidia. Wanafunzi wa Mtwara Tech tunao hapa 100 kidato cha 5, lakini tuna wanafunzi wa Mtwara Girls kidato cha 6 na baadhi cha 5, wanafunzi 100. Tuna wanafunzi 50 kutoka shule sekondari ya Bandari, tuna wanafunzi 50 kutoka shule sekondari Rahaleo, tuna wanafunzi 50 kutoka shule ya sekondari ya Shangani ya Umoja. Kwa wanafunzi hawa wote wanasaidia kazi mbalimbali kama vile ukiangalia huko nyuma, ukiangalia huku mbele, lakini hata hawa wanaopita mbele yetu, wanafunzi wengi wako kwenye shughuli mbalimbali na wengine tumewapeleka jikoni. Wako wanafunzi wa kike wako jikoni na chakula kinapikwa. Tumewaleta wanafunzi ili kwanza kurahisisha kazi hapa ambayo tungeweza kuwapa vibarua, lakini fedha zingeweza kulipwa. Na watumishi waliokuja kuungana na wanafunzi wanaokoa fedha ambayo itatumika kwenye mambo mengine ya masuala mazima ya ujenzi, kwa sababu fedha iliyoletwa tunataka tuhakikishe kwamba fedha hii inatosha na hakuna fedha inayopelea kukamilisha haya majengo. Lakini kingine tunataka tuwaonyeshe wanafunzi kwamba wao ni sehemu ya ujenzi wa taifa. Wako shuleni wanasoma, lakini kesho kesho kutwa wanatakiwa waingie kwenye ujenzi wa taifa. Kwa hiyo tunaanza kuwafundisha mapema, kuandaa kulitumikia taifa lao. Lakini tuko na watumishi. Tafsiri yake ni kwamba kuambia watumishi hawa wanaotoka maeneo mbalimbali ya nchi kwamba pamoja na kazi za kawaida walizonazo wanazozifanya, lakini pia wana wajibu wa kushiriki shughuli za maendeleo. Shughuli za maendeleo ni muhimu sana katika kazi zao za kila siku. Wao ni sehemu ya injini ya halmashauri, lakini pia wao ni sehemu ya maendeleo ya halmashauri. Kwa hiyo kazi hizi tutaendelea kuzifanya kwa kushirikiana kwa wanafunzi, wananchi pamoja na watumishi mpaka tutakapomaliza shughuli zetu za ujenzi. Mara tatu tutakapowaleta watumishi na wanafunzi ni kwenye jengo la mama na mtoto kwenye kumwaga zege ambayo tunategemea itakuwa ni siku ya Alhamis au siku ya Jumatano ijayo, kati ya hizo siku mbili. Lakini pia tukimaliza hapo kwa mara ya nne tutaileta timu kubwa zaidi pia katika umwagaji wa bimu. Tutakapokuwa tunaweka lenta, Tutaleta nguvu kazi pia ya watumishi wetu, wanafunzi wetu na wananchi wetu. Wananchi wetu ni sehemu ya mchango mkubwa sana ya ujenzi wa hiki kituo, na hii ni mbinu au ni namna ambayo tumeibuni CMT, kwa maana timu ya wataalamu wa halmashauri tukishirikiana na waliokuwa madiwani wetu ambao walimaliza muda wao, kuhakikisha kwamba sasa miradi ya manispaa Mtwara Mikindani yote fedha inayoletwa na serikali kuu, lakini na ile tunayotumia fedha ya onsos kwa maana ya halmashauri, miradi yetu yote inakamilika. Hatutaki miradi viporo, lakini hatutaki miradi ambayo wananchi wanategemea ikamilike ili iweze kuwahudumia. Leo unawaambia mradi huu umeshindwa kukamilika kwa sababu kuna hiki na hiki kijakamilika. Kiukweli hawawezi kutuelewa vizuri, na ndio hapo wanapokuja na dhana inawezekana fedha hii imeliwa, ndio maana majengo yameshindwa kukamilika. Kwa nataka tuondoe dhana hiyo, tulete upendo kwa wananchi na serikali yao, tulete upendo kwa wananchi na halmashauri yao. Niwaombe wananchi wa Mtwara Manispaa tuendelee kushirikiana kwa pamoja katika ujenzi wa shughuli za maendeleo za manispaa yetu. Tunategemea kuwa na msalagambo mwingine mkubwa shule ya sekondari ya Sino ambako tumepokea shilingi milioni 312 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya msingi ya amali ndani ya shule ya sekondari ya Sino ya mkondo mmoja mmoja kuanzia chekechea mpaka darasa la 6, kwa sababu darasa la 7 hatutakuwa nalo sasa. Darasa la 4 tulionao mwaka huu ndio watakuwa wanafunzi wa kwanza kuishia darasa la 6, hawatafika darasa la 7. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa kata mbalimbali hapa Mtwara Manispaa. Pia tumepokea fedha kwa ajili ya ukarabati wa shule ya msingi Chikongola, ujenzi wa madarasa 4 na vyoo katika shule ya sekondari Muungano. Huko kote tunawaomba wananchi wahakikishe wanajitokeza kwa kadri ambavyo tutakavyowaambia. Tuna ujenzi tena wa madarasa 4 milioni 96 katika shule ya msingi Mlimani. Huko kote na maeneo mengine ambako fedha za miradi zitafika, tutakuwa tunawajulisha wananchi wetu, watumishi wetu na wanafunzi wetu. Mtwara Manispaa yenye umoja, mshikamano na upendo ndio silaha kubwa ya maendeleo ya miradi yetu, ya maendeleo ya kazi zetu katika manispaa ya Mtwara hii Mikindani.
Wangu wote ambao mpo hapa pamoja na wanafunzi na wananchi wa Chuno, kwa mara ya pili tumefika hapa ili kuweza kuungana nanyi katika hizi jitihada za kuhakikisha kwamba majengo yetu ya kituo chetu cha afya yanasimama. Nimefurahishwa sana na spirit hii ambayo tunayo, lakini kupongeze sana mkurugenzi kwa organization hii, kwa sababu wengi wana miradi kama hii, lakini haiendi kwa kasi ambayo siku zote manispaa ya Mtwara Mikindani mnayo. Na mwisho wa siku nawaambia kila siku kwamba wahakikishe kwamba sio vibaya kuja kujifunza na kuweza kuona yale mambo mazuri, ni nini ambacho unakifanya mpaka miradi yako inakimbia namna hii. Lakini siri ni hii hapa, unashirikisha. Hongera sana na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Tumetoka Chuno, tumeona mambo mazuri ambayo umeyafanya pale na mipango mizuri ambayo iko pale. Mimi nazidi kukuombea na kuhakikisha kwamba miradi, kila mradi ambao unakuja, na naamini fedha hizo wamepewa na wengine
Ndio, halmashauri 6.
halmashauri 6, lakini naamini utawahi kumaliza kuliko halmashauri zingine zote kama ilivyo kawaida yako. Manispaa ya Mtwara Mikindani oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Baada ya kusema haya, hii ambacho kinafanyika hapa, ndugu yetu Nyange, tungeweza kuajiri watu wa kufanya hii kazi. Ushirikishaji wa namna hii unapunguza gharama kwa kiasi kikubwa sana za mradi, na uhakika mara baada ya kukamilisha hili tutapata chenchi nyingi hapa ambazo zinaweza zikafanya tena mambo mengine kwenye aidha kwenye eneo hili hili au katika kuhakikisha unaboresha huduma katika hospitali hii. Na of course kuna majengo mengine ambayo yametangulia hapa, naamini hata katika hizo yanaweza kutumika kuweza kuboresha haya majengo mengine yaweze kufanana na haya ambayo yatakuwa mapya. Na uliniahidi kwamba ndani ya miezi 4 Majengo haya yatakuwa yamekamilika 100% tayari kwa ajili ya matumizi. Na mara tu baada ya Mheshimiwa Rais naamini kuapishwa, majengo haya na huduma hapa zitakuwa zimeanza na wananchi wa Chuno watakuwa wananufaika na miradi ambayo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inaleta na inafanya. Ndugu zangu, asanteni sana kwa kujitokeza. Asanteni sana. Naamini wengine wamelala, lakini nyinyi mmekuja, mmetuheshimisha na mmemheshimisha mkurugenzi. Nasi kama viongozi wenu tunayo furaha kubwa, tunayo faraja kubwa. Na namna hii siku zote unapoitwa itika, tuweze kushirikiana katika kulijenga taifa hili. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwalimu Nyange oye. Mwalimu Nyange oye. Asante sana. Shukrani sana na Mungu.